Samia, wewe muuaji, leo siku ambayo mama yako alikunya akakunya, we mkojozi, muuaji, mtekaji, siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza, Watanganyika uliowaua na ulioendelea kuua na kuteka, lazima uwafate, lazima uwafate. Naongea mimi as a Rachel Dangwa. Haiwezekani wewe umejiweka madarakani kwa kumuua John Pombe Magufuli, na sio yeye, tulianzia huko nyuma, na bado umekaa kwenye kiti cha urais kwa sababu na vyombo vya usalama ambavyo ni mavilaza kama ulivyokuwa kilaza. Abdul, nikisema namaanisha mimi sio mtabiri, lakini Mungu kashaamua. Mimi ni nani nikatae? Nasema hii ni birthday yako ya kwanza na ya mwisho. Hii ni birthday yako Samia ya kwanza na ya mwisho katika maisha yako ya kuishi duniani. Mwenyezi Mungu ameshaamua ulichokifanya kwa Watanzania Watanganyika, ulichokifanya we muuaji hakitoweza kusahaulika maisha. Na sio wewe tu Abdul, nakuja kwako Abdul, wewe ndio kigege mkubwa sana. Ungetakiwa usimamishe mauaji ya Watanganyika, lakini wewe ni mtu wa kuchekelea tu, ni mtu wa kufurahia tu Watanganyika kuuawa. Zamu yenu itakapofika kwa mmoja baada ya mwingine, msitafute mchawi ni nani, msitafute mchawi ni nani. Mchawi ni nyewe wenyewe ambao mmeanza kuua Watanganyika wengi sana. So zamu yenu itakapofika, msitafute mchawi ni nani. Mnatakiwa mjilaumu nyie kwa mauaji mnayofanya na mlioendelea kufanya. Mnatakiwa mjilaumu nyie kwa Watanganyika mlioteka na mlioendelea kuteka, mmeweka kwenye mahandaki. Waache na Watanganyika. Mnahitaji kumwachia Polepole pale nyumba namba 4, pale plot namba 4 pale Kigamboni, mnahitaji kumwachia Polepole. Mnahitaji kumwachia Tundu Lissu, mnahitaji kumwachia. Mnahitaji kuachia Watanganyika wote ambao mmewaweka kwenye mahandaki ya jeshini. Kila jeshi la mahandaki. Kuna ambao alikuwa anachukuliwa hapa nani da na mikoa mingine, wengine wamepelekwa mpaka Tanga. Muachie Watanganyika. Nyie mnaojiita wanajeshi, si mnasema nyie mnalinda raia? Kwa nini mnakubali kutumikwa kisenge? Hao ni Watanganyika au si wakimbizi mnaowatesa? Waachieni, tubuni, acheni mfikirie. Tubuni, acheni na mfikirie. Vitu mnavyofanya kwa Watanganyika ni vya kuumiza sana sana. Nakuwa najiuliza, ujifikirie, kama ni mimi je? Kama ni mimi je? Samia jiulize, kama ingekuwa ni Abduli wangu je? Kama ingekuwa ni wanu wangu je? Kama ingekuwa ni watoto wangu je? Kama ingekuwa ni bwanangu Kikwete je? Na mabwana zangu au mtu wangu au nini, ingekuwaje? Kwa haya watu wanaofanyia Watanganyika. Ukishajiuliza kwamba maumivu ninayopata mimi, yale maumivu ninayopata ndiyo Watanganyika wanayoyapata. Na nilikujiuliza kwa nini nimeumiza hivi? Kwa nini nimeumiza hivi? Umefanya kosa kubwa sana Samia. Kunini? Kuandamana ilikuwa sio vita. Na ubaya zaidi, huna kauli nzuri. Samia, kauli hauna. Wewe ni bwabwaja, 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 bwabwaja. Umeua, umeharibu na bado unabwabwaja.
Unakobwabwaja ndivyo unavyozidi kupoteza wale walikuwa na imani kidogo, na wewe unawapoteza. Unapobwabwaja ndivyo unapokuwa unawapa hasira Watanganyika waingie barabarani. Ungetubu kwamba ndugu zanguni, niko chini ya miguu yenu Watanganyika, yaliyotokea yameshatokea ndugu zanguni, tunaomba mtusamee, tuko chini ya miguu yenu. Na ambacho ungefanya Samia, haya yote uliyofanya yasingekuwepo. Wale waliofiwa, walifiwa wote mliowaulia wa ndugu zao, ndiyo utaki kuonyesha TV, ungewaita Diamond Jubilee ama ukachukua kwenye ukumbi mkubwa, wajitokeze, waje muongee, muwalipe, muwalipe. Najua kulipa hata kama mlipe kiasi gani haiwezi kuumiza, lakini mngewalipa, mngewaita, mkawalipa, mkawaomba msamaha huko huko, mkawaomba msamaha kila mkoa, mkaenda mkawa mnaita kwenye ukumbi fulani, mnaenda muwalipe na kutubu. Baadaye ungekuja na hotuba ya nchi kwamba ndugu zangu ni Tanganyika, Watanzania wenzangu, tumepoteza generation, tumepoteza watoto, tumepoteza wamama, wa baba, wa kaka, wa dada, wa bibi, wa babu. Tunaomba tena, tuko chini ya miguu yenu. Haya mambo yameshatokea, yasirudie tena. Tunajuta kama taifa. Kuongea kwani shilingi ngapi Samia? Hivi ambavyo nazidi pa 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 pa, ukija unatukana, kwani nini? Umetunyima nini? Halafu ulivyokuwa ulikosea ukaja, who are you? Sio nini nini? Wamekosa misaada mpaka madawa kule, madawa ya ukimwi. Wewe mwenyewe unaumwa ukimwi sasa ni hamna. Na dawa na vitu vingine, misaada hakuna, unabaki una hanja. Mchawi ni wewe Samia. Ulimi ndimi una ungetakiwa urudi chini na ungetakiwa umwambie Abdul, wakina Mafele, wakina Muliro, wakina George Bagemo, wakina Sumaye, acheni kuwafuatilia Watanganyika tena. Jamani, mauaji tuliofanya ni nini? Ni makubwa sana. Sasa hivi tusisikie mtu amepotea, na kama mtu angepotea hata polisi mngewapa warning. Atakayefanya sasa hivi mwasimamie wananchi vizuri. Mwananchi anataka kwenda nyumbani, msindikize hata na bunduki, asiguswe hata yani hata jani. Fanyeni jani, usimguse mwananchi. Ungerudi chini, ungejinyenyekeza, ungeanza kuchukua action, ungewapa polisi warning, atakayejaribu, atakayefanya pole pole, ungemwachia kazi gani bwana? Ah, niko madarakani sasa hivi nimekaa. Tundu Lissu bwana, nimeshakaa kwenye kiti. Ah, nenda bwana. Hawa si wako kwenye mahandaki au vijana mnawasumbua, si wamechoma, nendeni. Jamani, tujenge taifa upya. Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini amani ilikuwa imeondoka. Watanganyika, turudi chini, tunawaombeni. Hiyo ndizo kauli za kuongea mkuu wa nchi. Kwani watu tungesemaje? Jamani, ameomba msamaha, lakini tungeendelea kuangalia action utakazochukua kwa vitu vitakavyotokea. Ukisikia ni polisi nani, iwe ni Muliro, iwe ni Mafele, iwe ni George Bagemo, iwe ni nani, iwe ni Sumaye, iwe ni nani, ukasikia akafanya kosa, sasa hivi utamwambia utakayefanya kosa yoyote yoyote, hata wewe Abduli kijana wangu, atakayefanya kosa lolote nitamvua mkanda. Kwa hiyo muache hivi vitu vyote, acha Abduli, simamia vizuri. Nani Abduli ana kazi, japokuwa amejiweka huko, simamia vizuri, wasifanye chochote. Hicho ndo kitu cha kufanyaje, cha kuoni taifa lirudi pamoja. Wanataka kufanya mikutano wafanye. Sasa nyie Chadema tu wao wanateremsha bendera, mtu amekufa Samia, polisi bado unatafuta sehemu ya kukimbilia kupumulia, bado unapumulia juu juu kama mshipangili. Wanaenda wale polisi, unachukulia action. Ungewachukulia hatua, ungeanzia pale. Hapana, hapana. Chadema kushusha bendera ilikuwa sio kosa. Nusu mlingoti mtu au kafa. Wanayemwamini kwamba ni mtu ameanzisha chama, ni kweli kaanzisha chama, kushusha ni halali yao, lakini mmeenda kuchukua, mmechukua yule mama alikuwa anaongea pale, mmeenda kumkamata kwake. Yani mnazidi kwa, yani nyie Tatizo ni nyie, hamjui jinsi ya yani hamjui kushika nchi, hamjui. Eh? Hao kwa nini msiwachie wakina nini hao wote msiwachie? Yani mkaachia watoto wameweka kwenye maandaki mkawaachia. Jiulize wewe, Samia angekuwa ni mtoto wako, ama nyewe wakina Mafere ingekuwa ni watoto wenu, Chalamila ingekuwa ni watoto wenu. Eh? Wewe Paul Makonda, yani msijalie bwana, sisi watoto wetu wako kwenye amani bwana, kwani nini? Wako kwenye amani, lakini unaona mambo yaliyokuja. ICC iko juu yenu. Mlijua kwamba tunafanya tu ni yetu, ni yetu. Alisema Nyerere, msilichukulie kitu kwamba haya ni yetu tu, haya ni yetu tu, haya hapana. Ndio hayo yaliyowakuta. Kinga ni bora kuliko tiba. Ile msingeua mgachi kwamba waandamane. Tuwasikilize wanasema nini, hoja zao. Okay, twende tukapige kura tutoke. Watakwenda kupiga kura tutoke. Waandamane, waandamane. Mmeshajichagua, mmeshaguka. Why not? Polisi ungewasimamia tu vizuri, kama jeshi ungesimamia vizuri. Lakini haya yote, haya yote nini? Siongee kwa kupendelea Samia. Hiyo ni nini? Umekosea, ulikosea, ulikosea sana, na bado mdomo hujui. Na vitu vya mtandao, yaani ukisikia kule tu na hahuka, inabidi ujue kwamba wewe lazima uambie unapokosea. Kubali kosa, jirekebishe. Tumesikia kwenye mitandao wanasema hivi, kwa sababu ndio sehemu ya kusemea. Vyombo vya habari pia muache vifanye kazi zao, msiwaingilie sana. Too much. Yani too much. Ukiangalia toka hizi serikali zote zimepita, Samia, hii serikali uliyojipa wewe ni horrible. Horrible sana. Hata mwenyewe unaona. Katika 100 wanaokupenda Samia sasa hivi, labda tuseme 10 tu. 90 hawakutaka kukuona. Na ubaya hurekebiki. Wewe unaweza kuona kama vile imerekebika. Hakuna ulichokirekebika Samia hata kimoja. Kabisa. Wewe angalia juzi wale Chadema. Sio Chadema tu, angalia wananchi wanaofanyiwa. Angalia kwenye mgodi. Kwa nini usingeenda pale kama mtu akaenda pale mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akawaita wale kwenye ule mgodi, akaongea nao kwamba bwana, hapa tunataka tufanye hivi. Okay, tumeshajua wanaochimba hapa kwenye mgodi ni watu kadhaa wale wa chini kabisa. Haya, sisi tunawapa chenu. Kila mtu tunampa, sio tunampa fulani ampeleke, kila mtu tunampa chake chake chake. Tunaombeni mtafute tena sehemu nyingine, labda hii sehemu tunaitaka sisi serikali. Wangetoka vizuri, wamepata chao pale, mngebaki mnachimba. Wangetafuta tena sehemu nyingine ambayo wangepata kule, wangeenda kuchimba sehemu nyingine. Lakini kwenda tena na mtutu, hiyo sio Tanganyika aliyoacha JK Nyerere. Hiyo sio sehemu aliyoacha nani Nyerere, sio nchi aliyoiacha Nyerere. Unaharibu sana. Na ni washauri wanaokushauri Samia hawakushauri ipasavyo. Achana na kuchukua hawa vijana wa miaka 70, wa miaka sijui 70 huko. Chukua vijana. Haijalishi ni Chadema, haijalishi ni NCCR, haijalishi ni vitu gani, kaa nao meza moja, wasikilize. Kuwa chama kingine sio kosa. Haiwezekani watu wawe chama kimoja, never. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Chukua vyama vile, kama ni Heche mchukue, kama wakina nani wachukue, umeshanielewa? Kama ni NCCR, kama ni wa vijana wa wapi, kama ni vijana wapi, chukua kenao, tunatakaje, tufanye nini, nchi iende vipi, kinatakiwa kitu gani? Simejeka madarakani, kaeni nao meza wakushauri. Hawa wenzi wanakudanganya na ndio wanakuharibia. Wanakuharibia sana sana, tena pakubwa. Nimeongea kwa uchungu, nina uchungu sana na nchi yangu. Sio kwamba nilikuwa na uchu nizae, tumeshazaa, tutazaa, tutazaa tena. Na uchungu na Tanzania, Samia umeiharibu. Na unaweza kujifikiria, angalia umegombanisha nchi zote hizi. Lazima ujijue wewe ni tatizo. Ukishajikubaliana kwa wewe ni tatizo, utaacha kukimbia kwa waganga hawa, waganga hawa, waganga. Mimi ni tatizo, nirekebike. Mimi ndio tatizo. Ujijue wewe ni tatizo. Kuwa rais sio kupelekana tu hivi hivi. Angalia umeharibu kila kona.
Ni tatizo. Na maneno ushauri, usimsikilize Abduli kwa sababu ni mtoto wako, kwamba Abduli kasema wanu kasema. Hapana, watakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unaongoza yani nchi umejichukua, umejiweka mwenyewe, hujachaguliwa. Tunajua hujachaguliwa kabisa Samia, tunalijua hilo. Sasa hujachaguliwa, ungetakuja kwamba okay, sijachaguliwa, sasa niangalie sasa naenda vipi, lakini hivyo 100%.
Asante sana. Kama unavyokumbuka, leo ndio siku ya birthday ya Mama Samia Suluhu, ambapo Rachel Dangwa ameweza kumwachia ujumbe mzito sana baada ya watu kadhaa ama watu kumwisha happy birthday pale. Rachel Dangwa amekasirishwa na jinsi alivyozungumza, yani ukisikiza ameweza kughadhabishwa na kila kitu ambacho Samia anafanya, na ameweza kusema kwamba Samia amewaua Watanzania wengi na hana budi ila kuwatetea wale ambao familia yao bado wanaumia mpaka leo hii. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa? Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Asante sana kwa wakati wako.